Ninamshukuru sana kwa uongozi wake, ameleta amani hapa Mikindani. Kuna amani ni kwa ajili ya Madina, Mama Medina, nakushukuru sana kama mama. Machifu wetu ninawashukuru kwa uongozi wenu, mnafanya kazi usiku na mchana kututumikia sisi. Mbarikiwe sana sana. Na hata pia sijamsahau Majestic, Jaja Bless Majestic anafanya kazi nzuri sana. Watoto wetu walikuwa wamepotea vichochoroni wakidiscuss mambo ya bangi, kunywa kamnyweso, lakini sasa wote amewakusanya na akawaweka kitu kimoja. Mungu awabariki sana Majestic. Na tena sijasahau wamama wenzangu viongozi, mzidi kuongoza, na bila kusahau, ninatamani sana kama ingewezekana, hii pia ni kwa mtukufu Rais anisikie, kama inawezekana tuondolee ushuru ya vyakula, vyakula viwe free. Maanake kama mama sisi ndo tunapata shida na watoto ndani ya nyumba, mtoto analia anataka kula na hakuna hiyo chakula. Ni kwa sababu gani zinazuiwa? Kwa sababu ya ushuru. Tena bila kusahau, ninapenda sana kutetea watoto wa kike. Sodo ziletwe mashuleni, sodo ziwe free kwa watoto wa kike. Watoto wa kike wanapata shida wakati yuko kwenye hedhi, anapata shida, wengine wanakosa kuja shuleni ni kwa sababu ya sodo. Tafadhali tunaomba mtukufu Rais, sodo ziachiliwe for free mashuleni. Amen.
Makofi kwa Mama Elizabeth tafadhalini. Ameongea vitu vya maana na vitatiliwa maanani. Tunakwenda kwa wawakilishi wa youth. Genti.